Tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Basi tusimame tunapoimba wimbo wa Tumaini la Milele. Wote mkutano tusimame.
Maisha ya mwanadamu yana dhiki nyingi, magonjwa, vita nayo misiba. Tunapitia magumu, ila tukumbuke Yesu ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Yawezekana pengine umekata tamaa, njiani unaona ni giza. Umuite Bwana Yesu, yeye kiongozi, tarejesha tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele. Usikate tamaa, bado Mungu yupo, ayajua yote upitiayo. Amka, jipe moyo, njoo kwake leo, yeye ndiye tumaini la milele.
Basi tukingali tumesimama kwa unyenyekevu, tutainamisha nyuso zetu tupate kuomba. Mungu wetu mtakatifu, Mwenyezi Mungu, tunakushukuru tena kwa masaa haya ya pekee ambapo mtumishi wako Mchungaji Njuguna anapokwenda kuhudumu, Baba ukamtumie kama chombo, lakini nasi ukitupa unyenyekevu wa pekee na ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tunakabidhi serikali yetu pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkono wako. Amani yako ikazidi kuwa nasi. Tunajua hakuna jema tulilolitenda kama nchi wala kama sisi, lakini ni kwa rehema na neema tu. Na hivyo Baba, masaa haya ukaweze kumtumia mtumishi wako kama chombo, nasi ukitupa unyenyekevu. Naomba tukiamini katika Kristo Yesu, amina.
Bwana asifiwe. Kanisa pamoja na wale wote mnatutazama na mnatusikiza mkiwa nyumbani. Bwana asifiwe. Baba, jitukuze kwao unapowabariki. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Wapendwa, jioni ya leo ni ya pekee sana, na siku ya tatu ni ya baraka tele, kwa sababu siku ya kwanza tumeona tangazo kuu ambalo Mungu ametangazia dunia. Na kwa wale ambao hamkuweko, tumesoma tangazo kuu la kwanza ambalo dunia inawayawaya, dunia inapasuka, dunia itaanguka, wala haitainuka tena. Tangazo la pili tumesoma jana na tumelisikiza. Na matangazo haya yanakuja moja toka mbinguni. Matangazo haya yanalenga mwanadamu akiwa mahali alipo, haijalishi kama wewe uko hospitali ama uko kwa gereza ama uko kwa shamba ama kwa hoteli ama uko kanisani, mahali popote ulipo, tangazo hilo, dunia inawayawaya, dunia inalewalewa, dunia inapasuka, dunia itaanguka, wala haitainuka tena. Tangazo la pili linafuata. Nabii Isaia alitoa tangazo la kwanza. Tangazo la pili limetolewa na Petro mwenyewe, naye anasema kwamba dunia hii ya sasa na mbingu, wazungu ni wanadamu, Wahindi ni wanadamu, wazungu ni wanadamu, Wahindi ni wanadamu, weupe kwa weusi ni wanadamu, na wote wataangamia, wote wasiomcha Bwana. Hilo ndilo tangazo la pili. Siku ya leo, siku ya tatu, tangazo la tatu kwa siku hii ya tatu, tangazo la tatu inaitwa an outbreak of a disease on planet Earth. Tukio la ugonjwa mkali sana kwa sayari hii ya dunia. Sayari hii inaitwa dunia, planet Earth. Kuna outbreak ya ugonjwa. Wapendwa, kama haujasikia hii, kuna outbreak ya ugonjwa ambao umeenea dunia nzima. Ni ugonjwa ambao hakuna daktari ameshaenda kwa lab kutafuta vile wanaweza saidia ugonjwa huu. COVID ni ugonjwa, COVID-19 ni ugonjwa kulingana na wanadamu, lakini ni kagonjwa kadogo ambaye hata si homa. Ukimwi ni ugonjwa, lakini ni kaugonjwa kadogo, hakawezi linganishwa na outbreak hii. Hata Ebola haiwezi linganishwa. Haya yote ni magonjwa.
Saratani imekuweko ikimaliza watu, lakini ugonjwa huu ambao umeenea imezidi Amerika. Ugonjwa wenyewe umezidi Amerika. Ugonjwa wenyewe umejaa Europa. Ugonjwa wenyewe unakalia Afrika kama kiti. Na ninapoangalia tangu nimekuja hapa, nimekuwa nikiangalia tangu juzi mpaka leo mpaka sasa, nikiangalia watu wote vile ninavyowaangalia, kila mmoja hapa naona ni mgonjwa sana, ako na ugonjwa huo. Kila mmoja hapa ako na ugonjwa huo. Mpendo, anataka nikuambie na ndio uweze kuelewa. Hebu muangalie mwenzako, muangalie ndio ujue kwamba na uweze kuelewa kwamba ugonjwa huu uko hata hapa ndani. Kila mtu hapa ambaye yuko, nataka nikuhakikishie ni mgonjwa. Muangalie tena huyo jamaa unayemwangalia, uone sura yake vile imekunjana, uone sura, uone vile imekunjana. Kalipokuwa katoto kadogo, miezi 7, mwaka 1, miaka 2, kalikuwa na sura kama ya malaika. Lakini sasa angalia huyo umekaa naye, kama ni mama umwangalie hiyo sura yako naye ni ya kuogofya. Kama ni mzee unaona ni kama amechanganyikiwa. Sura ya ajabu ya kuogofya. Na hata hivi tu nimewambia ni mgonjwa akacheka. Hebu muangalie mwenzako wakati amecheka uone. Naona wengine wameanza kujifunika, wanacheka wakifunga mdomo. Ni saa hizi tu utafunga mdomo wakati na kuona. Lakini nataka nikuhakikishie ugonjwa huu umeshika watu wote, na hata imekuharibu sura, imekuharibia nywele, imeharibu maisha yako na maumbile. Ndio unaona hata ukicheka, maana nimewaangalia wengi mnacheka nikiwa hapa, sura yenyewe inatisha, maana haieleweki vizuri kama ni kulia unalia ama ni kucheka. Yaani mtu wakati analia na wakati anacheka karibu inafanana, maana umekunjana sura, umekunjana. Ile sura nzuri ulikuwa nayo ukiwa kama msichana kadogo, kajana kadogo, iliondoka kwa sababu ya ugonjwa huu unaitwa dhambi. Ugonjwa huu unaitwa dhambi, ambaye kila mmoja ako na ugonjwa huu. Tangazo, tangazo, na ninawatangazia ili uweze kujua na uweze kusikia neno la Bwana linasema, ili ujue kwamba the outbreak ya ugonjwa iko ndani yako. Ni Zaburi 51. Zaburi 51 nalo fungu ni la 5, nayo inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mpendo, anataka nikuambie mapema, vile ulivyo saa hii, hata hiyo staili unakaa nayo kwa kiti, unakaa na mkao wa dhambi kulingana na vile ugonjwa umekulemea. Na hata kuangalia kule unaniangalia, na wengine vile huwa wanaangaliana, hata hapa ndani ya kanisa unaona unaangalia mtu unamkonyezea jicho, ni shida ya ugonjwa. Na kila mmoja umezaliwa dhambini. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa chui ni chui. Elewa mapema rafiki yangu kwamba mama yako amekuchukua mimba hatiani. Basi amekuchukua mimba hatiani, dhambi iko namna gani? Inasema ni katika kitabu cha Yakobo 2, neno la Bwana linasema fungu ni 14 na 15, inasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Wanadamu wote wana mimba.
Kina mama mimba, wanaume mimba, tutoto mimba, kila mmoja ana mimba. Wanaume mimba, kina mama mimba, na watoto mimba. Na ndio unaona kila mtu na mimba, na kutokana na maisha ambayo anaishi hapa duniani. Ukiangalia mama mjamzito, ukiangalia katoto kameremewa, ukiangalia mzee mwenyewe mimba. Hata wale wote mnacheka ni kwa sababu ya bidii ya mimba, maana iko ndani ya mwili, mimba uko nayo. Neno la Bwana linasema wazi katika neno lake, anasema tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sikia, umezaliwa dhambini. Hata hiyo kukunjana kwa sura bado utakunjana zaidi kutokana na ugonjwa wa dhambi. Na wacha nikuhakikishie, mwenye kutunga wanadamu mimba anaitwa Ibilisi. Na ndio unaona shetani hana aibu na hana adabu, anatunga mama mimba, anatunga katoto mimba, anatunga mzee mimba, ndani ya nyumba wote wako na mimba. Na wanaume mimba yao huwa mbaya sana. Mama mjamzito yeye hajifanyii kitu, hupenda kutumana kutumana. Ndio unaona mzee amekaa mezani anatumana, aletewe maji ya kunywa, si kupenda. Akiitisha mpatieni, mimba. Mimba iko ndani. Unaona mama akiwa mjamzito anaenda barabarani, kando ya barabara wanachonga mawe na mchanga, anakula. Na wanaenda sokoni kununua mawe. Mimba ya Ibilisi ni mbaya sana. Mimba ya mwanadamu inazaliwa baada ya miezi 9. Mimba ya Ibilisi unakaa nayo. Mimba ya Ibilisi unakaa nayo. Na ajabu si ya miezi 9. Inasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa, sikia neno, huku akivutwa na kudanganywa. Ile tamaa inasema, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba, tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Tamaa yenyewe imefanya watu kuwekwa kwa jela. Watu wengi na watu wengi wako kwa jela ni kwa sababu ya mimba. Tamaa yenyewe, ametamani akaiba, ametamani akavamia mke wa watu ama katoto, wako kwa jela. Umetamani ukavunja duka ya watu, tamaa peke yake kwa jela. Tamaa imefanya wengi kuuawa, na tamaa yenyewe, neno la Bwana linasema kwamba tamaa ikisha, tena inasema ikisha kuchukua mimba, vile unavyoona, ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Na dhambi inazaliwa kutoka wapi? Umezaliwa nayo. Kama iko ndani ya mwili dhambi, elewa una mimba. Sasa mpendwa, nisaidie kuangalia mwenzako, muangalie sasa kwa uso. Usiname ili usionwe, muangalie. Munainamaje? Muangalie ndipo uonekane. Huo uso unaona ni wa mtu mjamzito, huyo unaona yeye ni mjamzito tayari. Wacha nikuhakikishie, mjamzito hutukanana wakati wowote, na wewe ni wa matusi, maana mimba ndiyo inakupeleka hivyo. Hata ukiona mtu anakutukana mpendwa, nataka nikushauri leo, ukiona mtu hata ongee vibaya ama akutusi, usiongee. Mimba. Mimba ndiyo inamfanya atukanane. Ukienda ukute mtu amekaa na sahani kubwa ya chakula, halafu uone mchanganyiko wa chakula na uone hata kula amalize, amejaza na atakula robo, aache ingine. Unauza swali la kwanza, kwa nini alijaza kwa sahani? Swali la pili, kwa nini ameacha? Si kupenda kwake, mimba. Na ukiona mwanaume na mke wake wanazozana kwa nyumba, Yaani watu wazima na walikuwa shule, watu wazima na wamekomaa na wanazozana kwa nyumba. Si kupenda. Mimba ya mwanaume na mimba ya mama zimekutana. Na ndio unasikia wa mama anasema, nilipokuwa mjamzito wa mbwambo, wa mbwambo ama wayona ama mimba ya Mundambi ama mimba ya Sania, nilikuwa nachukia kweli kabisa baba yao au baba yake. Ukiwa na mimba kuna watu unachukia. Na hata saa hii ukitaka kujua, hebu jaribu kujihoji, uone watu wa ukoo wenu, kuna watu umechukia wa ukoo wenu na umekosana. Si kupenda. Mimba ya ibilisi, mimba ya ibilisi iko ndani. Iko ndani, alikutunga mimba na iko ndani. Ndio unaona watu wa ukoo wenu kuna watu umechukia. Kanisani kuna watu hawasalimiani, si kupenda, mimba. Kuna watu wanachukia, hawezi taka kusikia hata mzee wa kanisa, hawezi taka hata kumuona pasta, na akimuona yule ametokea huko anapitia hapa. Hata ukiona mtu hataki kukusalimu, usihangaike. Mikono kuguzana hii inasaidia nini? Aende na mkono wake. Hii ni tabu ya mimba. Ni mimba. Na wewe usijali kusalimiwa na kila mtu. Utasalimiwa na wajawazito wangapi ndio utosheke? Na kila mtu yuko hapa ni mjamzito. Kila mmoja hapa hako na mimba, na mwingine mimba ya miaka 10, mwingine hapa amebeba mimba ya miaka 20. Ndio utasikia anasema, niulize nikwambie. Unauliza maneno ya hapa Iringa? Acha tu, hii kanisa ilizaliwa juzi. Nilianza huko nyuma mpaka hapa. Niulize nikwambie, nikueleze juu ya hao watu wote. Na uzuri ya wajawazito, wanapenda kukutana na kukaa chini, maana hawana kazi kubwa, wanakaa chini kuongea, kuongea. Ukiona watu wameongea na ni masengenyo wako nayo, usigombane ati walikaa chini ya mti kusengenyana. Wajawazito hukaa chini na wajawazito huongea maneno ovyo ovyo ya kila mahali, na kuna chakula anapenda kula, na ukimguza umwambie kidogo atalia, atalia. Na ndio unaona nikikuelezea, baba hapa mjamzito, mama hapa mjamzito, katoto kameremewa. Hebu njooni wajawazito, muungane na wenzenu hapa, muje muungane na wenzenu hapa. Halafu uangalie shida iliyoko kubwa hapa. Kanisa likiwa na sambuli hii ya watu, pasta ataona moto wa milele. Wazee wa kanisa, maana pia ni wajawazito, na kama pasta hajajielewa vizuri anaweza kuwa pia hata yeye ni mjamzito. Sasa taabu ndiyo hii ya milele. Watu hawa hawawezi kula Pasaka, na wakiikula watakula kama chapati. Hawa watu hawa watagombana. Na ndio unauliza, je, kanisani kuna wasengenyaji? Wajawazito. Unauliza sasa, mimba ya yule mama nilimuona akiwa mjamzito, yule mama ni ya nani? Watu wanasema ni ya mume wake. Swali, mimba hizi ni za nani? Ni za mwanaume mmoja anaitwa Ibilisi. Hana aibu na hajali kama uliokoka ama ulibatizwa, anaiweka ndani. Na utahangaika na hiyo mimba na utasumbua watu wengi, na si kupenda. Mimba uko nayo si kupenda, na yeye anakuangalia. Halafu neno linasema namna gani kwamba ukiwa na mimba utakaa nayo mpaka lini? Neno la Bwana linasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha komaa huzaa mauti. Ikisha komaa inazaa mauti. Hawa watu unawaona hapa hawako tayari, nataka niwaambie kweli, hawako tayari kujifungua. Hapa watoto, mtoto atakayezaliwa hapa anaitwa mauti. Mtoto ambaye amebebwa hapa na kajana haka ni mauti. Na mtoto ambaye yake ni mauti. Mtoto ambaye amebebwa hapa mauti. Watoto wote wa Ibilisi huitwa mauti.
Na yule amebebwa hapa mauti. Na hata huyu jamaa unaona anaonekana na afya nzuri, lakini ana mimba. Na mimba yenyewe mwenye mimba ni Ibilisi. Katoto katakayezaliwa ni mauti. Na ujue mauti haizaliwi ukabaki. Mauti inapozaliwa unakufa moja na unakufa. Lakini wakati huu wote huko mjamzito, kuna neno moja tu nataka nifunge nalo. Neno moja tu. Hawa sio tu mimba wanabeba, ni wagonjwa pia vichwa. Shetani hawezi kukutunga mimba akuache. Ni wagonjwa. Jamaa moja atusomee msomaji wetu fungu katika Isaia 1 fungu la 4. Halafu twende haraka tukimalizia Isaia 1 fungu la 4. Uone kando na kuwekwa mimba na Ibilisi, wa jamaa hawa wote vile walivyo, ndio wewe na mimba na wewe na nguvu ya kubeba mimba muda mrefu. Kuna kasoro, maana Ibilisi akisha kutunga mimba anakuambukiza ugonjwa wa pili. Ukikutana na mtu mgonjwa ukimwi na ufanye mapenzi na yeye, unashikwa na ugonjwa wa ukimwi, anakuambukiza. Kando na mapenzi, anakuambukiza ukimwi na anafanya uzame katika maisha. Ukikutana na Ibilisi akutunge mimba, anakuambukiza ugonjwa huu. Soma, ni katika Isaia 1 fungu naro ni la 4, kama msomaji ako tayari.
Isaya 1:4. Ole wake taifa lenye dhambi.
Asante, utarudia tena, usiweke maiki kwa mdomo ndio isikike. Soma.
Ole wake taifa lenye dhambi,
Ole wake taifa lenye dhambi,
watu wanaochukua mzigo wa uovu,
watu wanaochukua mzigo wa uovu.
wazao mdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Alafu endelea. Mbona mnataka kupigwa mpaka sasa? Soma habari hiyo, soma.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkizidi kuasi?
Ndio. Mbona mnataka kupigwa hata sasa mpaka mkazidi kuasi? Soma. Mnataka kupigwa hata sasa mpaka mkazidi kuasi? Soma.
Kichwani hamna uzima ndani yake,
Tangu wayo wa mguu mpaka kichwani hakuna uzima ndani yake,
bali jeraha na machubuko
bali majeraha na machimbuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa
na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa,
wala kulainishwa kwa mafuta.
wala havikulainishwa kwa mafuta.
Wapendwa, hata fika hapo. Wapendwa, neno la Bwana linasema kwa sababu ya ugonjwa wa dhambi ambao uliingia ndani ya mwanadamu ukapata mimba, na mimba yenyewe itazaa mauti. Kabla hujakufa na uko na mimba ya Ibilisi, neno linasema mbona unaendelea kutaka kupigwa? Kichwa chote ni kigonjwa, tangu wayo wa mguu mpaka kichwani hamuna uzima ndani yake. Niwaulize, mtu mgonjwa wa kichwa huitwaje? Si mtu anayeumwa na kichwa, mtu mgonjwa wa kichwa anaitwaje? Ongeeni kama mpo, ongea bila wasiwasi. Mtu mgonjwa wa kichwa anaitwaje? Sasa muangalie rafiki yako, muangalie bila wasiwasi. Sasa sikia, mtu mgonjwa wa kichwa anaitwa kichaa. Neno la Bwana linasema mimba iko kwa mwili na mimba ni ya Ibilisi. Alipokutunga mimba akakuambukiza ugonjwa, ukawa mgonjwa wa kichwa tangu tulipoanguka dhambini. Tangu wayo wa mguu hakuna uzima ndani yake. Moyo wote umezimia. Moyo wako ni mchafu kuliko vitu vyote duniani. Suleimani alisema hakuna kitu kinachodanganya kama moyo wa mwanadamu. Halafu kichwa ni kigonjwa, na mtu mgonjwa wa kichwa anaitwa kichaa. Na wacha nikuambie, jaribu kwenda kufanya utafiti biologically, watu wote wanadamu, kila mmoja ako na percentages ya madness, ya uendawazimu Ndani yake. Mungu hakuumba watu wa high temper, lakini wewe unasikia wakati umechokosana na mtu ama mtu amekuchokosa kwa muda mrefu, unasema enough is enough, ataniona. Saa hiyo unaposikia unatetemeka mikono mpaka mdomo imeamuka, zimeamuka. Na ndio hata kesho mkiongea unaambia Pastor Dora, nataka uniombee, unajua mimi ni mtu wa hasira. Ziliumbwa na nani hasira ndani yako? Iko ni kichaa. Na ukitaka kujua mtu ni kichaa, hata saa hii umesikia hayo yote, tukimaliza mkienda kutoka, sukuma mtu tena makusudi hivi agongwe kidogo kwa ukuta. Nini wewe atakuropokea maneno ya kutosha, karibu ziamuke. Na wakati amechemuka hivi, msukume mara ya pili, nasikia nakuvuta, kuja tumalizane na wewe hapa nje. Mara moja zimeamuka. Tuko na wenda wazimu dunia nzima, tuko na wenda wazimu. Nikimaliza, tuko na wenda wazimu aina tatu, na kila mmoja uko kwa aina yake, maana kichwa chote ni kigonjwa na ni kichaa. Kuna wenda wazimu ambao wamezidiwa, hatukai nao, na wenyewe hutembea kwa tauni, tena hawaendagi. Hakuna mwenda wazimu huenda polepole, wote huenda haraka haraka, wanaenda wakicheka wakiongea, maana wako katika ulimwengu mwingine huko, na kuna watu wanacheka nao. Hao wenda wazimu wako uchi, na ukicheza ataokota kila kitu, na yeye mwenda wazimu, na kila soko haikosi mwenda wazimu.
Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa.
Haleluya. Saa hizi nataka nikimalizia niweze kukuelezea, maana anasema tangu wayo wa mguu mpaka kichwani hamuna uzima ndani yake. Mwanadamu ni mgonjwa na kichwa chote ni kigonjwa, na akiwa hivi Ibilisi ndiye alifanya awe mgonjwa, ashikwe na uenda wazimu. Na ndio hapa nilikuwa nakupatia wenda wazimu aina tatu. Yule ambaye ni mwenda wazimu hukimbia sokoni akiwa uchi, hana aibu, hana uoga, anakula chochote na anaenda kila mahali, na hakuna mwanadamu hulala amechoka kama mwenda wazimu. Huyu anaitwa mwenda wazimu first class. Halafu tuko na wenda wazimu second class. Hawa tunaishi nao, hata wako hapa ndani ya kanisa tayari. Hawa wenyewe ndio watu hukasirika, na uzuri wao wanajitambua. Anasema wacha nikwambie, mimi jana nilikuwa nimekasirika, nilisikia hao watoto naweza kuwashika ni wakule kwa meno, ama nilisikia kama huyo mwanaume naweza pasua yeye na panga. Unasikia mtu anasema nilikasirika, kama si watu walikuja wakanizuia, huyo mwanaume mungeongea mengine leo. Yaani hiyo kukasirika si kukasirika, ni wazimu ziliamuka. Na watu huongea wenyewe. Unasikia mtu anasema mimi unajua hasira zangu ni baya sana. Si hasira hiyo, ni wazimu amebatizwa akaitwa hasira. Hasira ni neno lingine la wazimu. Sasa niulize swali, ni nani hana hasira hapa? Uinue mkono. Kama hauna hasira na hujakasirika tangu ulipozaliwa, inua mkono. Maana yake kama hauinui mkono, maana yake wote wenye hasira inua mkono. Kama una hasira inua mkono. Sasa usisumbuke kuuliza wale ambao ni wenda wazimu wako wapi. Mimi sijakuita mwenda wazimu, lakini nataka nikuambie jina na neno hasira ni jina lingine la mwenda wazimu. Na hasira zikishaamuka, ile kazi utafanya ni ya mwenda wazimu. Unaweza katakata mke wako, unaweza kuua mtoto wako, unaweza ua ndugu yako, unaweza ua hata wazazi wako. Wakati huo kichwa si chenyewe, kichwa chote ni kigonjwa, moyo umezimia. Kila mtu ni wazimu, na hawa wanajijua. Na ndio unasikia mtu anasema mimi hasira zangu ni mbaya sana. Na mimi unasikia saa hiyo unaendelea kuchokoswa. Nasikia mtu anasema jamani, simumwambie huyu, simumuonye huyu, ananielewa mimi ama hunisikia? Ni hata wewe unajua, unajulikana, unaitwa Njuguna. Sasa hiyo ni jina gani ingine unatafuta watu wakuelewe? Kando na hilo jina lako, wewe ni wazimu tena second class. Mwenda wazimu second class hujitangaza. Maana zake huenda zikiamuka, na kuna wakati zinaamuka, kuna wakati zinarudi chini. Hawa wote wanaishi kwa nyumba. Mume mwenda wazimu mimba, mama mwenda wazimu mimba, toto zote wamezaa wenda wazimu na mimba. Na ndio unakuta mama anapiga katoto kanapiga yoe, unakuta baba anapiga mtoto mpaka karibu amuue, unakuta mzee anapiga mama, tena mama hajui ngumi na mwanaume anamchapa ngumi na mateke mpaka watu waje kuamua mwenda wazimu. Na mwenye kupigwa na ako chini anaendelea kutukanana, amepigwa yuko chini anaendelea kurusha maneno. Nguvu ya uenda wazimu. Mwenda wazimu hapa chini, mwenda wazimu hapa juu. Halafu unasikia mwingine amechoma nyumba. Juzi mama moja amechoma nyumba, yaani zile nyumba kubwa kubwa tunasema behind the hizi walls ambazo watu wanaishi, wanaweka kuta kubwa. Unakuta ni matajiri wa ajabu. Alienda akaweka Mercedes yao mafuta petroli, halafu akaweka V8, gari inaitwa V8 kubwa ambayo inunuliwa na wanaume wote, ni wanaume wale selected. Akaiweka petroli, akaiweka moto, akaingia kwa nyumba, akaweka nyumba ya orofa moto, Halafu akatoka na kagari kadogo ka Datsun 1200 akaenda. Kichwa kiko mbali. Na aliandika kabarua laini mbili tatu, akamwambia hii nyumba tulijenga na wewe, magari haya tumenunua na wewe, na sasa umeenda kuleta mwanamke mwingine. Kichwa kimeruka, ndiye ameandika hiyo, amechoma zote, kamwambia tafuteni zenu, na akaenda. Alifuatwa akienda huko njiani kwa mbali. Wakati nyumba ilipata moto, watu wakaweka alarm, watu wazima moto wakaja. By the time anatafutwa, alishaenda na hakwenda kwao, ametoroka. Hana haja na mwanaume yule, hana haja na nyumba ya orofa, hana haja na hilo gari kubwa la V8, hana haja na Mercedes. Amechoma hata na nguo zote. Kichwa. Nataka nikuambie mpendwa, kichwa. Na wacha nikuhakikishie rafiki yangu, kichwa ni kigonjwa. Hata ile tabia unaona uko nayo na kukasirika kasirika, mara unatamani kula hii na hii, mimba na kichwa ndio zinakusumbua. Na ndio Yesu anasema mwenda wazimu third class, yule wa sokoni, naye huyu ni yule hujitangaza. Ni mwenda wazimu anakaa nasi akijitangaza. Mwenda wazimu third class, yeye hajitangazi. Ni vimutu viko ndani ya kanisa, viko nje kila mahali. Vimutu vipole, vimama vipole, vimwanaume vipole, huongea maneno kidogo, unadhani kimeokoka. Lakini elewa, mtoto wa nyoka ni kilizaliwa dhambini, na upole hii yote kimezaliwa dhambini. Elewa, usidanganywe ati maana ni kipole na chenyewe hutembea pole pole. Ni kadiri dhambi inamsumbua na kichwa kinamsumbua, ni kipole. Kikiongea kinaongea maneno machache. Halafu uzuri hata mkiongea kinacheka tu kidogo. Watu wanasema, nakwambia fulani, unaona huyu mtu wa Mungu ni mtu mpole, hana maneno. We! Ukikutana na chatu, linyoka la chatu, wakati limemeza swara, ulikute lenyewe, unaweza kulichukua uliinue, unaweza kuchukua ulishike kichwa, uliwekelee bega, ulivurute. Unafikiri chatu huyu alibatizwa jana, ambaye hana ubaya na mtu, ni linyoka likubwa, na unaliweka unalizungusha hapo, halina ubaya. Kutana na chatu wakati hajameza kitu na hajakula, na njaa ni kali. Chatu atakuwa amekaa hapa na anakutegea. Atakapokuchapa ukipita, akuchape na ajifunge kwako kwa mwili, ajinyoshe hivi, uvunjwe mbavu zote, ndio utajua hiki kinyoka kumbe hakikuwa kimeokoka. Lakini utajua wapi na kinakupanga kukumeza. Mimi niliona hiyo nikaogopa. Nilikuwa mdogo, nilikuwa kijana, nilikuwa na kaumbwa kangu. Halafu tukaenda shambani na mama, na muda usio mrefu na kaumbwa kangu. Halafu nikasikia kaumbwa kanasema pakiki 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 pakiki. Na kawaida ya umbwa by then tulikuwa tunainda swara. Ukisikia umbwa anasema paki pakiki pakiki, amekimbiza swara. Na sasa hiyo anasema pakiki, ako karibu kushika. Kumbe haka nao kalisema pakiki, maana umbwa pia akiona chatu, na chatu anafungua mdomo, umbwa anakuja akilia akiingia kwa chatu. Sasa niliposikia pakiki pakiki, nikasema labda amepata swara. Nikaacha mama hapo kwa shamba, nikafuata, nikaenda nikiita, niko na kapanga, nikaita umbwa wangu, nasikia kamenyamaza. Nikasonga mahali nilisikia kanalia, halafu nikasikia kakakaka, nikasema labda kanavunja swara, amepatwa mtoto. Nikaingia kwa kichaka kidogo nikiitana, nikaenda pole pole, sikuwa nimejua mambo ya chatu. Nikachungulia mahali nilikuwa nimesikia kakaka, imenyamaza. Kumbe kalishikwa kakakunjwa, hiyo kakakaka ndio kanavunjwa tumafupa. Na saa hiyo akaitani tena, kameanza kumezwa. Nikaenda nikiitana, kukaribia hapo nikaona macho manne. Sijaona mnyama wa macho manne. Nikarudi nyuma pole pole, maana hakuna swara wa macho manne. Na mara moja kurudi nyuma, nikaangalia kwa mbali, Kumbe kaumbwa kangu kamemezwa, masikini, kamemezwa mpaka kichwa hapa, macho mawili ni ya umbwa, macho mawili ni ya nyoka chatu. Maana nilipoangalia nyuma niliona kitu kama tairi. Ile speed nilitoka nayo hapo, hata mama sikukumbuka kumwambia kwamba ni umbwa ni nyoka nini. Mbio nikielekea nyumbani, nilikuwa kijana mdogo. Ogopa chatu kuliko vitu vyote, lakini ogopa dhambi kuliko kila kitu duniani. Na katika yote ogopa baba yao ambaye ni Ibilisi. Nikimaliza, Yesu anasema, haya njooni kwangu nanyi nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Neno la Bwana linasema ukienda kwake Yesu atakufanyia abortion msalabani na mimba yako itatolewa. Kabla hujakufa mimba yako itatolewa. Unapewa dawa moja peke yake, mimba inatoka. Dawa moja peke yake msalabani, hospitali ya milele, mahali umekubaliwa kutoa mimba pale msalabani Calvary. Nayo dawa unaopewa ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Wenye mimba wote simameni. Kama wenye mimba peke yao simameni. Kama unataka kutolewa mimba yako msalabani. Sioshwi dhambi zangu, apendezewi Mungu, hakuna, hakuna dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Tunapoimba fungu la pili, sipati patanishi ila damu yake Yesu. Songa hapa mbele, maana Baba wa mbinguni atakubatiza na nguvu ya mbingu. Utaoshwa na damu yake, utatayarishwa kwa ajili ya ufalme. Wote msonge hapa mbele, tufanye maombi. Sipati ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Ya tatu, na wale mnakuja muje haraka, na kama unakuja kupitia njia hii usisimame kwa njia, uondoke, wengine wapite. Mna haki ya kuja mpaka hapa karibu na spika, na wengine mujae mpaka hapa, ndipo tutafanya maombi ya pekee. Twende fungu la tatu. Hiyo damu yake Yesu, hiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa takasa, hiyo damu yake Yesu. Tuna nafasi ya pekee. Mtumishi wa Bwana Pastor Mshora atatuombea na daktari atatuombea, ambaye leo tumebarikiwa. Tutaombewa na mtumishi wa Bwana mwanaume, tuombewe na mtumishi wa Bwana dada, Ndipo wote wawili wanapoomba, wamama wote walio na mimba, Mungu asaidie mimba zote ziaboti na zitolewe pale msalabani. Wanaume wote wana mimba zitolewe. Ukiona unakuja kanisa na hawezi kurudi saa 8, si kupenda kwako, na hakuna mtu akupiga. Huwezi kupigwa na mtu, ni shida ya mimba, huwezi kurudi. Na hata wengine wanaingia kanisani hapa wanasikia kutapika na mahubiri inaendelea na wamekaa chini ya mti kutokana na bidii ya mimba. Ukiona washirika wamekaa nje, mahubiri ikiendelea, mimba imezidi, katoto kanajigeuza huko ndani na kanaitwa mauti. Kwa hivyo sasa nataka tufanye maombi ya pekee ili Baba atusaidie kichwa kipone. Amina. Kichwa kipone. Haleluya. Kichwa kikipona hakuna matusi, hakuna ukasirika. Kichwa kikipona hutakuwa mwizi wa zaka tena, mwizi wa sadaka. Kichwa kikipona hakuna kugombana tena ndani ya nyumba yako. Mutakaa na raha, maana baba amepona, mama amepona, tutoto tumepona, na kila mmoja amepona. Mzee kwenda kutegea chakula kula, na ni mama ametafuta, na mzee haleti kitu unakula. Aibu ya aina hiyo hufanywa tu na wagonjwa vichwa, ndio wanapenda chakula ya bure. Lakini ukipona, tabu imeisha, utakuwa unaleta. Amina. Hapa nataka tufanye maombi ya pekee. Tunaombea watu na tutasimama laini tatu hapa. Wote ambao wanaomba watayarishwe kwa ubatizo. Wewe ni mgeni, wakiwa nyumbani na ukiwa wapi, jiunge nasi. Na wale tuko hapa, kama ni mmoja wao nataka utayarishwe kwa ubatizo, tunapomalizia mkutano huu utabatizwa, utatayarishwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nataka ubatizwe. Bora umefikisha miaka 13 kwenda juu na bado kama haujabatizwa, nafasi ndiyo hii, uweze kujitoa kwa Baba, ndipo uweze kutayarishwa na kubatizwa. Na kama ulibatizwa na uliteresa ukarudi nyuma, achana na hayo, mwambie Baba, unisamehe, kichwa kilikuwa kibaya, mimba ilinisumbua, sasa nimekuja kwako, toa hiyo mimba na unioshe. Toa mimba na unioshe, na utaoshwa, kenye kenye itatoka. Amina. Nawe pia utakuja hapa mbele. Na hata kama uko ndani ya kanisa lakini unaelewa, unakaa tu, ni jina liko katika kitabu cha kanisa, lakini mbele za Mungu haupo. Haupo. Uliasi zamani dhambi za siri kwa ajili yenu. Grupu ya pili mtakuja hapa chini. Kama uko na shida ya ndoa yako, tutakuombea jioni ya leo, ili Baba wa mbinguni anyoshe mume wako, anyoshe mke wako, maisha ya nyumbani yabadilike. Msalabani pa Mwokozi, tuimbe tukija hapa mbele. Msalabani pa Mwokozi, hapo nili. Wachungaji watawapokea, wachungaji watawapokea. Anza kuja tukiomba. Na asifiwe, na asifiwe. Usingoje kuona nani anakuja ndio uje. Unajijua wewe mwenyewe. Njoo hapa mbele tufanye maombi na wewe. Njoo, njoo, njoo hapa mbele. Kwa dhambi. Karibu, karibu. Asante sana. Ifiwe msumbufu liomba. Wanaweza tasimama hapa, tutawalete hapa. Wanaweza simama hapa, tutawalete hapa juu. Toa kwa hapo. Na asifiwe, na asifiwe. Wewe umesimama hapo na unajua kwako hakuko sawa. Ni wewe na wewe ndio naambia uje hapa mbele.
Tuombe pamoja. Komboa kwa damu asifiwe. Kabla hatujaimba fungu hilo lingine, kabla hatujaimba, hatutakuita muda mrefu, na kesho si siku yako. Utakuja hapa mbele ukijua ndoa yako unataka iombewe ipone. Wewe ndio unajua, lakini ukitaka ikae na ugonjwa itaendelea kukuuma, maana mzee na mimba nayo uko nayo. Ndio tunaomba, ukitaka utakaswe na ndoa yako ibarikiwe na nyumba yako iwe ya furaha, ndio nimekuambia uje hapa. Na ukitaka utayarishwe kwa ajili ya ubatizo, uje hapa. Sasa unajijua, mbingu inakuangalia. Baada ya muda usio mrefu utasikia hii sauti ikikuita. Twende kwa fungu lingine, chini ya mti msumbufu. Mpendwa, nafasi ndiyo hii. Achana na wanadamu na usiulize na usiwe na wasiwasi wakikuona itakuwaje. Wale mmesimama hapo, msonge hapa karibu. Tuendelee kuimba. Chini ya mti msumbufu utakatifu niko. Wapokee wale wanaokuja, wapokee wanaokuja. Sifiwe na sifiwe. Njoo ubarikiwe, njoo nyumba yako ibarikiwe, njoo watoto wako wabarikiwe. Mboa kwa damu na asifiwe. Ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifiria, na asifiwe. Asifiwe. Na asifiwe. Komboa kwa damu asifiwe. Ya Yesu ya thamani. Njoo tunafunga, uje tuombe, tunafunga sasa. Uniende wokovuni na asifiwe, na asifiwe, sifiwe. Ilikomboa kwa damu. Tunataka kuomba sasa, tunataka kuomba sasa. Tutaombea hawa ambao wanataka ndoa zao, nyumba zao zibarikiwe, watoto wao wabarikiwe, wapate ushindi katika nyumba zao, na shetani afukuzwe na ashindwe kwa ndoa zao. Na ndio wamesimama hapa, si kwamba ni nyumba imeanguka, wanataka baraka za pekee, ndio wanasimama hapa, na ndio wataombewa kwa njia ya pekee. Na kama ulikuwa uje na umechelewa hapo, ukidhani kwako kuko sawa, ndio utakuja kushangaa, maana Ibilisi amejua umeanza kujua. Atakuletea giza ambao hujaona, utaona kizunguzungu na kuchanganyikiwa wakati mzee amegeuka kuwa vitu vingine. Dawa iko hapa, maombi ya watu wa Mungu. Hapa tunaombea wanaotaka kubatizwa, watayarishwe wakati tunapomaliza mkutano huu waweze kubatizwa. Na kama uko hapo na umebaki ukiwa na uoga, elewa Siku zako si nyingi duniani, si nyingi duniani. Nafasi ndiyo hii, maana hapa wako watu karibu sita mumesimama hapo hapo. Baba anasema nafasi ndiyo hii, usijaribu kusitasita wakati Baba anakuita. Anakujua na njia zako, anajua hata ulipobatizwa bado uko kombo kombo, hauko sawa. Hapa wako watatu, hapa ni sita, na hapa kuna watatu. Wengine wako pale nyuma sehemu hiyo, na wengine pale. Tunapoimba usinipite Mwokozi, fungu la kwanza na la pili, namba 22 peke yake. Nafasi ni yako, uje hapa ama hapa mbele. Hapa mimi Njuguna sikujui, wala sitakuuliza shida zako, lakini nyinyi sita hapo mko, na nyinyi watatu, na wengine hapa, na wale mko pale na hapo. Usipotoa maisha yako kwa Yesu sasa, nataka nikuhakikishie Roho wa Mungu amekuambia uje mpendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usinipite Mwokozi, three sing. No nisikie unapozuru wengine, usinipi. Njoo kwa haraka kabla hatujamaliza. Bwana, Bwana naomba nisikie unapozuru wengine, usinipi. Mwambie shetani, shemo ni unaenda kwa Yesu. Nafasi ndiyo hii ya rehema na kitaza. Songeni pale. Inapiga pale, nisamehe. Njoo. Asante sana. Bwana. Wewe na wewe na wewe njooni. Unisikie. Njoo kwa Yesu. Hii ndiyo nafasi yako wewe, na kesho haitakuwa yako. Wale mnaombewa ndoa zenu, songeni, songa songa upande huu. Nafasi ndiyo hii ya kuombewa ndoa zenu. Watumishi wa Mungu, chukueni mic ili muweze kuwaweka mbele za Bwana. Wakubatizwa na wandoa, songa nyinyi wandoa upande huu. Wale ambao unadhani ndoa yako imekaa vizuri, utashangaa sana, sikuombei mabaya. Songa songa, nafasi ndiyo hii ya kuombewa ndoa yako. Nafasi ndiyo hii ya kutayarishwa kwa ajili ya kubatizwa. Mahali umesimama sasa, nyinyi hata washiriki, mahali umesimama, angalia upande huu na upande huu. Ukiona yeye ni mgeni, usiogope, shika yeye mkono umulete. Na ukijua hajabatizwa, usingoje ajilete, shika yeye mkono umuvukishe bonde la uvuli wa mauti, umulete hapa mbele. Tunataka kufanya maombi ya pekee. Nashukuru Mungu, wale sita wamekuja wakabaki watatu, wamebaki watatu, na jina la Bwana litukuzwe. Amina, amina. Bwana asifiwe. Na nyinyi mmebaki hapo watatu. Roho wa Mungu anasema tunapoomba utachelewa, usikubali kuchelewa. Nafasi ndiyo hii, toa maisha yako kwa Yesu, usikubali. Watumishi wa Mungu wako tayari kuomba. Na kama unajua umeoa, kama uko na mpenzi, uko na mume ama mke, angalia barabara yako na maisha yako nyumbani ni chwe na ni nywe, iko na rami, inakaa vizuri. Hapa tunaombea hawa wabarikiwe ndoa zao. Wewe kaa hapo, ndio utakuja kugundua kukinyesha mvua ya mawe mchana, na ndio sitaki ni kuombea mabaya. Hawa wanaombewa ndoa zao, wanaombewa ndoa zao. Na kwa sababu yawezekana ni Kiswahili hukuelewa, songeni mbele.
Songa mbele, nyinyi mnaombewa ndoa zenu, songa hapa mbele. Toto songeni mbele, watoto hawa. Kama kuna mzee wa kanisa wa kusaidia, daktari saidia hapa, wajue ni kina nani, kuwe na mpaka wa hawa wanaombewa ndoa zao, maana ulioa mzee wako anakaa kama sikio, haelewi mbele na nyuma, haleti, amehangaika na amekuja hajaleta kitu. Jana alikuja bure na akara, na wiki jana yote na amekula, na hata mwezi ujao, acha nikuhakikishie, atakula hata miezi 5. Na wewe utakaa tu, na ukimuitisha pesa ya maziwa hutaona, na ameenda na atarudi tena. Na ukijaribu kuongea na kuambia sitaki kelele, sasa utafanya nini? Wacha maombi tolewe kwa ndoa zenu, ili baba anyoshe mzee akae vizuri. Amina. Na anyoshe mama wakae vizuri. Haleluya. Na watoto wamee kama malaika. Haleluya. Na wakubatizwa, Baba awabariki. Watumishi wa Mungu, mjisongeni hapa mkiomba. Pastor, utaombea hawa ambao wanatayarishwa kwa ubatizo, na ndipo Baba wa mbinguni awaandae. Kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja aungamapo. Halafu daktari ambao unajua mambo ya familia, waombee. Magonjwa yao ni makali kwa familia. Na hata wale umeona wamekwama hapo, si kupenda, inategemea uzito wa mimba wa kuweza kuja mbele.
Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, sisi ni wana na binti zako, tuko mbele zako. Tukushukuru kwa makubwa mengi uliweza kuyatenda katika maisha yetu, hasa kwa ajili ya huduma ya leo. Tumefundishwa, tumerejeshwa chini ya mbawa zako, kukumbuka nia njema ulio nayo kwetu, kutukumbusha madhara makubwa ya dhambi katika maisha yetu. Mbele yako kuna watoto wako ambao wamesimama kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ndoa zao, na wengine wako katika viambaza vyao kule majumbani, wengine wanatufuatilia kupitia simu. Yesu, kwa mamlaka ya jina lako, kila aliye tayari kupokea mbaraka huu, Yesu usimpite. Muimarishe katika kweli hizi zinazofundishwa hapa. Mpe kuazimia kuanza maisha mapya ndani yako. Yesu, ingilia kati. Ingilia kati migogoro ya ndoa. Ni mawasiliano yasiyofaa, Yesu unajua. Je, ni magonjwa yaliyosababishwa na mmoja wapo wa mwenzi, unajua. Patie watoto wako kusameheana na kuendelea na maisha. Mungu wa mbinguni, je, ni changamoto za kiuchumi? Chakula hakieleweki leo, nani ananunua na nani leo ana hela, nani hana, hakuna ajuae. Watoto wanawayawaya, tumaini limetoweka. Yesu, rejesha tumaini katika ndoa za watoto wako. Mungu wa mbinguni, je, ni michepuko? Wenzi wamekuwa na macho ambayo yanaona zaidi, yanazunguka kona zote, yakifikiri kwamba kule nje ni kwema kuliko ndani. Mungu wa mbinguni ujuae kutenda, sogelea kila ndoa Yesu na kuleta tumaini lililotoweka. Mungu wa mbinguni, yawezekana Baba ni kuingiliwa na ndugu wakwe, jamaa na marafiki. Hata wenzi hawa wamepata kizunguzungu, wamepata mimba ambazo hazijazaliwa, na matokeo yake Yesu, amani haipo tena. Kila mmoja anasikia kwa upande wake, kila mmoja kuna watu wamewaamini kuliko mwenzi wake walioanza naye safari ya ndoa. Baba, nakusihi kwa mamlaka ya jina lako, watembelee watoto wako hawa. Kuna mwingine katika mtandao ameandika, mimi na mume wangu tuombee kwa ajili ya mahusiano yetu yakaboreshe. Baba, huko aliko ombi hili likamfikie na ulete tofauti. Na wale wanaoumwa wameandika meseji zao hapa wakisema wengine miili inawasha na wajui kinachouma. Baba, wafungue wakapate kuwa na maisha yenye furaha na amani. Katika ndoa kuna watoto. Maumivu kati ya mume na mke yanaleta machungu makubwa kwa watoto. Baba, nakusihi ukatembelee wahanga hawa ambao wameshakuwa ni wahanga kwa sababu ya mambo ambao hawakuyasababisha wao. Baba, usiwapite wale watoto. Ada wamekosa, mavazi hakuna, hata yeboyebo za kutembelea ni changamoto.
Baba anazo pesa, mama anazo pesa, lakini wanaendelea na kubishana. Mungu wa mbinguni, tembelea familia hizo. Patie kuelewana, wapatie kusikizana, wapatie kuamini katika utendaji wako. Amani rejee, upendano urejee, na wengine hata wamehama vyumba walali pamoja. Yesu, unawaona huko waliko Baba. Wengine wamekata tamaa kabisa hata katika mahusiano ya kimwili. Mungu wa mbinguni nakusihi, rejesha, unganisha, weka gundi kwa kadiri ya mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu hata ule ushirikina ulio katikati ya ndoa hizi Baba utashindwa kwa mamlaka ya jina lako. Amani yako ikatawale. Mtumishi wako anapoendelea kuomba Yesu, endelea kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu, Yesu tumeomba, amina.
Takatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema wa mbinguni, pamoja na hayo ambayo yameletwa na mtumishi wako, naendelea pia kuomba kwa ajili ya watoto wako hawa, wanaume kwa wanawake, ambao wameisikia sauti yako, nao wameamua kusalimisha maisha yao mikononi mwako ili waandaliwe kwa ajili ya ubatizo, wazaliwe upya kwa maji na kwa Roho kupitia kwa mikutano hii. Ninaomba Mungu kupitia maamuzi walioyafanya jioni ya leo, wapokee, wakubali mbele zako. Samehe dhambi na makosa yao. Pale waliposhindwa kwa siku zilizopita, kuanzia leo wape ushindi. Shetani akashindwe na hila zake zikashindwe. Na tena Bwana, ninaomba ya kwamba asiwepo yeyote tena atakayewakatisha tamaa wala kuwarudisha nyuma tena. Simama pamoja nao, wapiganie katika vita yao, wafunike kwa damu yako. Ibilisi anapowatafuta asiwaone, aje kwao kwa njia moja, akimbie kwa njia saba, maana hawa sasa ni watakatifu wako. Tunaomba Mungu wabariki wale wanaosoma, wabariki katika masomo yao, wale wanaofanya shughuli mbalimbali za maisha, wakauone mkono wako ukitenda yote pamoja nao. Na ikiwa wako walio katika mahusiano ya ndoa, kwa kuwa wamekukimbilia, ponya na ndoa zao pia. Tunaomba pia Baba ya kwamba kila aliyehudhuria katika mkutano huu na wale ambao wameendelea kufuatilia kupitia kwa vyombo mbalimbali, unapotubariki sisi hapa, wabariki na wao pia. Unapotuponya sisi hapa, uponye na wao pia. Unapotuokoa sisi hapa, na wao kawaokoe. Na wale wanaokutafuta Mungu wasukume kufanya mawasiliano ili tuweze kuwaunganisha na makanisa ya karibu na vituo vya karibu. Wanaohitaji kubatizwa huko waliko na wao pia wakapate huduma hiyo. Na zaidi kupitia kwa mikutano hii, okoa Tanzania na uokoe ulimwengu. Tunapoahirisha vipindi hivi mpaka siku ya kesho, pumzika pamoja nasi, tulinde, tutunze usiku wa leo, tuamshe salama tena, na kwa wakati uliokubalika utulete, uendelee kutufundisha miguuni pako. Na kisha Bwana, wabariki watumishi wako wanaoendelea kutuhudumia katika mkutano huu, wapatie mafunuo, wapatie maono tena kwa ajili ya siku ya kesho, katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amina.